Hakuna sadaka yenye baraka na yenye majibu ya wazi kama sadaka ya nadhiri. Lakini hakuna sadaka ambayo pia ni chukizo mbele za Mungu usipoiondoa kama sadaka ya nadhiri. Ina majibu ya haraka na majibu ya wazi, lakini pia ni chukizo mbele za Mungu usipoiondoa au kakawia kuiondoa. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi tumekuwa tukiweka nadhiri kwa watu, alafu zinatusumbua, tunatamani kuondoa. Atanionaje? Atanifikiriaje? Kesho mimi atanifanyaje? Kwa sababu nimemwahidi nitamtolea mchango wa harusi ya mtoto wake, alafu sijatoa. Wiki imekaribia, inaanza kukusumbua na kukutesa. Kumbuka ile ni ya watu. Lakini tunapoweka nadhiri kwa Mungu wetu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetuumba sisi, haitusumbui nafsi zetu. Inawezekana kabisa tukapata baraka za Mungu kabisa kupita kwenye mikono yetu, tukafanya mambo mengine kabisa, ikafika siku ambayo ni ya mwisho ya kuondoa nadhiri, tukalala nyumbani ili tusionekana hatujatoa. Tupo hatupo?
Tupo.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtu atakapoondoa nadhiri hizo. Manake kuna nadhiri ambazo walimwekea Mungu. Mungu anamtokea Musa, ananena naye na kumtuma kwa wana wa Israeli ya kwamba awaambie watakapoziondoa nadhiri hizo ambazo walikuwa wamemwekea Bwana, nafsi za watu hao zitakuwa kwa Bwana. Kumbe nafsi zetu zinaweza zikaondolewa kwa Bwana kwa nadhiri ambazo tunamwekea Mungu pasipo kuziondoa. Kwa hiyo tukafikiri kwamba tuko tunatembea na Mungu, kumbe Mungu alikwisha kuachanishwa nafsi zetu na yeye kwa ajili ya yale ambayo sisi tumeyatamka, tumeyasema, lakini hatutekelezi. Haleluya.
Amen.
Watakapoziondoa nadhiri hizo, nafsi za watu hao zitakuwa kwa Bwana. Manake tukitaka nafsi zetu ziwe kwa Bwana, ziandamane na Bwana, zishikamane na Bwana, zipokee baraka za Mungu, ni lazima tukubali kuondoa nadhiri tulizoziweka kwa Mungu. Ni lazima nafsi zetu ziwe na maumivu na uchungu. Ni kwa nini nimeweka nadhiri nikashindwa kuiondoa? Na Mungu hajawahi kushindwa kuondoa nadhiri ambayo umemwekea yeye. Ni kwa nini aondoe nadhiri ambazo tumeweka kwa watu ashindwe kukusaidia uondoe nadhiri ambayo umemwekea yeye? Ni kwamba hatujachukulia maanani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nafsi zetu zinaweza zikatengwa na Mungu kwa nadhiri ambazo tumeziweka, lakini hatujaziondoa. Kisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 21 ule mstari wa 2 na wa 3. Hesabu 21 2 na 3 anasema hivi: basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Israeli anaweka nadhiri na Mungu, anamwambia Mungu. Kumbuka nadhiri unaweza ukaweka kwa kinywa, kwa kuzungumza na Mungu tu. Anamwambia Mungu, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu, ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Lakini Mungu anafanya nini? Ndio maana nikakwambia sadaka ya nadhiri.
Mungu alijibu. Mstari wa 3, Bwana akasikiliza sauti ya Israeli. Hakuacha kusikiliza kwa kuwa ni nadhiri. Unapomwekea Mungu nadhiri, anakutendea ili aone kama utaitangua nadhiri hiyo. Kwa alisikiliza sauti ya Israeli akajibu. Bwana akasikiliza sauti ya Israeli akawatia Wakanaani mikononi mwao. Sasa kuna watu huwa wanaomba Mungu, naomba unionyeshe maadui zangu, naomba vita hivi upigane wewe, naomba unitoe hapa ninakopita, naomba unionyeshe Bwana. Lakini hapo amejifunga nafsi yake na nadhiri ambayo hataki kuiondoa. Kwa hiyo inamtenga mbali na majibu ya Mungu. Mungu akajibu, akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao wakaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Manake baada ya Mungu kuwajibu, walitekeleza kile walichomwahidi Mungu. Haleluya,
Amen.
Sasa sisi huwa tunamwomba Mungu, wakati mwingine tunamwekea nadhiri, tunamwambia Mungu, ninakutolea sadaka hii, ninakuomba kwa sadaka hii unifanikishe 1, 2, 3, 4, watoto wangu wafaulu, watoto wangu wavuke barabara wasife, watoto wangu wapate hiki, wapate ajira. Kweli wanapata ajira, kweli wanafanya vizuri, lakini imeisha. Mungu, ukifanya hivi nitakufanyia hiki, ile ulichomwambia nitakufanyia kinaisha. Ni hatari. Haleluya. Ninakumbuka wakati tunaanza maisha tulikuwa tunajikongoja, tunatamani tutoke kwenye nyumba ya kupanga tuingie kwenye nyumba yetu. Lakini wakati tunaanza msingi tulianza tukaweka na room mbili tatu kwa ajili ya wapangaji ili tuweze kupata kipato pia. Nakumbuka tulimwambia Mungu, ukimsaidia nyumba hii kaisha, mpangaji wa kwanza atakayeingia hapa, hiyo sadaka ni ya kwako. Angalia jaribu linapokuja. Ile nyumba tukahamia, kwenye madirisha tumeweka maboksi, tukaweka mlango mmoja wa choo cha ndani, tukaweka geti la nje, haijapigwa plasta, tukaingia ndani. Akaja kweli mtu wa kwanza. Unafanyaje? Unafikiri unamkumbuka kama ule? Yaani ile hela ilivyoingia hivi, yule aliyekuja amekuja anataka umalizie chumba chake aingie. Na ulimwambia Mungu ikija ni ya kwako. Choo cha nje ambacho huyo mpangaji atatumia hakijawekwa mlango wala hakijatengenezwa. Na ile anayoingia haina mlango, haina dirisha, haina chochote. Amekuja hela hii hapa. Unafanyaje? Ukweli ni kwamba hatukukumbuka kama tumwambia Mungu ni ya kwake. Tulitengeneza kile chumba, akaingia mpangaji.